Side kama Side, mambo ni aje bro?
E bwana, poa.
Mambo anasemaje?
Safi sana, kwema.
Kwema, usajili umeona klabu ya Simba uliofanya, lakini pia
Ya usajili tumeuona. Actually ni usajili wenye tija.
unazungumziaje kwanza kifupi
Kwanza kupata pongezi ziende kwa yule ambaye alikuwa anaangalia type ya wachezaji ambao wataifanania kucheza ndani ya Simba Sports. Maana yake unaisajili kwa uhitaji, sio unasajili kwa kuwa ili mradi unasajili kama miaka ya nyuma ambao tulisajili Yusuf Mwiru, tulisajili wakina Victor Akpan na kadhalika, ambao hawakufiti ndani ya Simba Sports, ambao wakaja kupelekea kushindwa kupata kile kitu ambacho tulikuwa nacho nyuma. Sasa kwa type ya sasa hivi iliyosajiliwa na walimu waliokuwa ndani ya Simba sasa na uongozi ulivyokuwa umebadilika katika sehemu zake, natumai usajili utakuwa bora katikati ya kiwanja, kwa sababu Yanga katuzidi katika katikati ya kiwanja tu basi, na hamna sehemu nyingine.
katikati ya kiwanja?
Si mimi tu, yeyote ambaye anajua Young African ametuzidi katikati ya kiwanja tu, kwamba wana players wazuri, wanaweza wakacheza mpira mzuri na wakatoa matokeo mazuri. Sisi changamoto yetu ilikuwa ni kutoa matokeo mazuri, cause tulikuwa na wachezaji ambao walikuwa mature enough, wameshindwa kuipeleka Simba katika level ya juu kutokana na umri wao. Lakini kwa hawa wanaoingia na waliyekuwepo, basi naamini itakuwa combination nzuri ya kupata kitu kizuri ndani ya Simba Sports.
Wewe umezungumzia upande wa uwanjani kwamba mlikuwa na wachezaji wazuri ambao lakini hawakuweza kuwapatia kile kitu ambacho mkitarajia. Mchungaji, hoja yake imekuja kwamba kuna watu wanapigana misumari kule. Wewe hii hoja unaizungumziaje?
Actually kama mimi mchezaji mpira nilishacheza mpira. Haya mambo ya Kiswahili yapo.
Yeah.
Yapo.
Na unahisi amechangia kwa kiasi gani kuidumaza Simba?
Hapana, yani kwangu haijachangia kiasi kikubwa, kwa sababu asilimia kubwa anayefanya hivyo ni kutaka yeye acheze, kumwangusha mwenzie ili yeye achukue namba acheze. Sasa wewe unaifanya hivyo, una kiwango kiasi gani mpaka kumfanya mwenzio akae nje? Hii ndiyo kushindwa kuelewa. IQ unatofautiana na uelewa wa mtu. Uchawi upo, ushirikina upo, haufichiki, hata maandiko yameandika. Lakini kinachotakiwa kwanza ujijue wewe ni wa type gani. Maana professionalism au kuchamba wewe ni professional, maana yake huwezi kufanya vitu vya kijinga. Upo ndani ya Simba Sports, ni klabu kubwa Afrika namba 6. Alafu leo hii ukutwe na ilizi, wewe utajibu nini? Cause tabia hizi zipo na zinaendelea kuwepo, lakini hizi zilikuwa zinahitajika zikome na zisiwepo kabisa katika soka la Tanzania.
Lakini unahisi ni sehemu ya mambo ya nje ya uwanja ambayo yalichangia kwa baadhi ya wachezaji wa Simba kutoka kufanya vizuri?
Hapana, mimi nakataa kwa sababu mpira sio siri tuseme kwamba unacheza out of uwanja, si tukasema hatujui. Ushirikina na kucheza mpira ni vitu viwili tofauti. Inategemea wewe ushirikina wako umeufanyia kwenye mantiki gani. Nimkomeshe mwenzangu asicheze au nimloge mwalimu anipange mimi? Siuelewa. Lakini hayo yote yanatokana na wewe unatuprove vipi sisi uwanjani. Wewe uwanjani unatupa nini? Sisi mashabiki ni kazi yetu mbili, kushangilia na kuzomea. Kama tumefanya vibaya tutakuzomea kweli, kwa sababu umecheza vibaya, na ambao unaona waliondoka wengi wamecheza vibaya na wamezomewa na wameondoka. Kwamba ukija kwamba ujijue umekuja Simba Sports kufanya nini? Haujakuja kuloga mtu, umekuja kucheza mpira. Tuonyeshe unacheza kiasi gani ili sisi tujue tuna mchezaji wa type gani. Ntibazonkiza alionyesha yeye wa namna gani, Ngoma kaonyesha namna gani, Kibu Denis kaonyesha. Wewe unaingia unakuja kuleta nini? Na wewe uliokuwepo umebaki kwa sababu gani? Kwa uchawi wako au kwa sababu ya mpira uwanjani? Sasa inatakiwa tulikomeshe jambo la ushirikina na la uchawi ndani ya vilabu vyetu. Ila hayo mambo hayawezi kuisha kwa sababu hawa watu wanayapenda.
Aina ya kikosi ambacho kimesajiliwa na klabu ya Simba, kwako wewe mpaka sasa hivi ukitazama, ni taswira gani ambayo inajengeka mbele yako? Unaiona Simba ya namna gani au ikitoa ushindani kiasi gani kuelekea msimu mnao?
Kwanza, rai ya mashabiki, tusitegemee kwamba Simba Sports hii itakuwa ya ubingwa, kwa sababu hii timu inaandaliwa wachezaji ambao wako average age, umeona, ambao wana uwezo wakaingia. Ili waweze kuingia kuadapt haraka mifumo ya mwalimu ni kuanza taratibu. Ikitokea pap Nguvu maana yake ni majaliwa. Lakini huwezi kusema kwamba hawa waliokuwa nao nitaenda na wanatosha. Inawezekana wakawa watachelewa kukupa kile ambacho unachokihitaji kwa sababu ya age yao. Mtoto mdogo kama mtoto mdogo unamjua akili, anaweza sehemu ya kufanya maamuzi akafanya anavyotaka mwenyewe. Lakini kila mnapokuwa mnawajengea ile kujiamini na kuwapa nafasi za kutosha, basi nafikiri hii ni timu itakuwa ndo katika timu bora Afrika, na Simba Sports ipo. Yaani ukiitoa Al Ahly basi na Simba utahitaji. Ukiizungumza Mamelodi utaizungumza tena Simba Sports. Ukiizungumza Wydad utaizungumza Simba Sports. Kama maji tu Simba Sports. Kwa sasa tunasajili sisi, wanaumia wengine. Umri mdogo tunawasajili sisi, wazee wa kwao wao wenyewe. Timu bora, uongozi unabadilika na umekuwa bora, wao wanaumia. Sasa bado hatujajua tufanye nini ili tuwakate hiki kilimilimi. Lakini naamini tarehe 8 inaweza ikatoa taswira halisi ya Simba Sports ni ipi.
Wewe unafikiri tarehe 8 Simba ina kitu chochote cha kujitetea mbele ya Young Africans?
Yaani kuna kitu tutataka twende tukaonyeshe. No matter what, hata kama tukifungwa. Yaani mimi sitostuka tukifungwa.
Watu wanasema unaonyesha unyonge mapema Side.
Hapana. Sitostuka kama Simba kufungwa na Yanga. Bali nitashtuka nini ambacho tumekideliver tulipotoka huko Misri. Si unanielewa? Sitoshtuka Simba Sports kufungwa na Yanga, bali nitashtuka wakati nikiona hizo siku ambazo zilienda kukaa Misri hazijaniletea tija yoyote ndani ya Simba. Kwanza inatakiwa itafute structure. Muundo wa Simba Sports ni upi? Sisi tunaitwa wana lunyasi, snake pass. Chini mpira boli linatembea, kachori, sambusa, badia, kalimati zote zinapatikana mule. Wewe umetupeleka Misri, umetujengea nini? Umerudi na kachori, sambusa na badia au umerudi na magimbi?
Zinakuja zile za juu juu tu.
Amini maneno yangu, kama Simba Sports imefanya training katika session zake zote vizuri, combination imekaa vizuri, watoto wakaelewana kwa haraka, basi tarehe 8 si Yanga kafungwa kabisa.
Atafungwa
Narudia maneno yangu, hiyo hiyo unaoiona, kama Simba itaka katika muundo mzuri na kilichopelekwa kule wakakiadapt wakakileta tarehe 8, basi Yanga anafungwa.
kwa Yanga hii ambayo tunaifahamu. Na kama ikitokea Yanga akafungwa, pengine inaweza kwa matumaini ya kuanza kusema kwamba msimu unaofuata ubingwa unaweza
Hapana, hapo ndo tutaangalia tena muundo. Muundo wa Simba Sports ndio utatoa matokeo halisi. Tunachezaje, tunashambuliaje na tuna maintain vipi game katika zoni zote tatu. Hii ndio itajenga Simba Sports. Kwa sababu ili iwe Simba Sports ni maana yake ishinde mechi zake. Ndio maana nikasema kwamba Yanga katuzidi katikati ya kiwanja. Ukimfunga Yanga, taswira namba 1 ni kwamba tunapoelekea ni kuna ishara nzuri. Ukimfunga Yanga unaonesha ishara nzuri ya mafanikio.
kwa baadaye yani.
Yaani kama ni mwanga, nuru unaiona. Kwa sababu kile utakuwa ulichoanza kukitengenezea, kwa sababu ndani ya ligi lazima umfunge Yanga ndio uchukue ubingwa. Ukimfunga Yanga umeonyesha taswira halisi ya timu yako wapi inaelekea. Sijui unanielewa vizuri. Hiyo ndio natakiwa ipatikane structure halisi ya Simba Sports.